Zinazoingia wanadamu ama watu. Na katika somo hilo tukawa tayari katika sehemu ile ya kwanza tulijifundisha ama tuliona namna vile roho za wanyama zinavyofanya kazi ndani ya watu ama roho za watu walio waovu kufanya kazi ndani ya wanyama. Nikasema hiyo inawezekana. Kuna roho ya mwanadamu mwovu ikaingizwa ndani ya mnyama kwa makusudi mabaya ili ikaweze kutenda kazi, na kuna roho ya mnyama nayo ikaingizwa kwa mwanadamu ili ikaweze kumbadilisha huyu mwanadamu awe mwovu. Na nikasema kwamba sio roho zote za wanyama ni mbaya, ama sio wanyama wote wana roho mbaya, lakini kuna zile ambazo ni mbaya. Amen.
Amen.
Sasa leo nataka tuangalie madhara ya hizo roho zinazo ama athari ya roho za wanyama zinapoingia kwa wanadamu, roho chafu za wanyama zinapoingia kwa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu kimoja ambacho nataka nikirudie ama nikieleze kabla hatujaendelea hapo ni kwamba roho ama mnyama huwa ana hali zake, ana tabia zake, na mwanadamu pia ana tabia zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na katika tabia ndiyo sehemu moja ambayo inamtofautisha sana mwanadamu na mnyama. Amen.
Amen.
Mnyama hana akili za kufikiria. Kwa hivyo tukiweka katika mazingira ya akili tutasema kwamba mnyama ana ujinga, mwanadamu ana werevu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mienendo ya mnyama ni tofauti na mienendo ya mwanadamu. Katika utafiti wetu kama wanadamu tunaweza kuangalia tukaona kwamba bado hatujapata ufahamu vizuri kwamba mnyama anaweza kuwa anamjua Mungu wake, lakini mnyama anamjua Bwana wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatujajua vile wanavyoabudu, lakini mnyama anamjua Bwana wake. Ndio maana mchungaji wakati anazoeleana na wanyama wake ama mifugo yake huwa inajua mpaka sauti yake. Na Yesu Kristo akatumia mfano huo akasema kwamba kondoo walio wangu wanaijua sauti yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama kondoo huwa anajua sauti ya mchungaji wake. Amen.
Amen.
Hii ni ishara kamili ama ni kithibitisho kwamba mnyama anamjua Bwana wake, lakini hatujapata kithibitisho kwamba mnyama anaabuduje Mungu wake. Amen.
Amen.
Lakini mwanadamu anajua muumba wake na anajua jinsi ya kumwabudu pia. Amen.
Amen.
Kwa hivyo mwanadamu akapawa kipao mbele ama nafasi kubwa ya kuweza kuabudu na kumwabudu Mungu. Amen.
Amen.
Nimesema tunaangalia athari za hizi roho zinapoingia watu. Kitu ya kwanza ambao huwa inaonekana ama ni inaathiri tabia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho ya mnyama ambayo ndio imebeba tungesema utu. Amen.
Amen.
Roho yako ndio inayothibitisha wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Paulo akawa anafundisha akasema kwamba kimjazacho mtu ndani ndicho kinachomtoka. Kwa hivyo ukitaka kumweleza huyu mtu ni mpole ama ni mkali, huyu mtu ni mngwana ama ni mtu mbaya, basi kile kimtokacho kinamweleza. Amen.
Amen.
Na hii Hata ukiangalia tu katika hali ya kawaida tunaiona kwamba ina ukweli wa wazi, kwa sababu kila mnyama ambaye anaishi mwituni ama hata wanaofugwa nyumbani, kwa sauti yake anajulikana kwamba huyu ni mkali ama ni mpole. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wakati roho za wale wanyama wabaya ama roho chafu za wanyama zinapomwingia mtu, huwa zinabadilisha pia na tabia za huyo mtu. Amen.
Amen.
Tusome sasa neno la Mungu katika kitabu cha Ezekieli 23:19 mpaka 20.
Kitabu ni cha Ezekieli, mlango ni ule wa 23 mstari wa 19. Nasema, lakini aliongeza uzinzi wake akikumbuka siku
Anzia 18.
18. Basi alifunua uzinzi wake na kufunua uchi wake, ndipo roho yangu ikafarakana naye kama ilivyofarakana na umbu lake. Lakini aliongeza uzinzi wake akikumbuka siku za ujana wake alipofanya mambo ya kikahaba katika nchi ya Misri. Akawapendelea wapenzi wao ambao nyama ya mwili wao ni kama nyama ya mwili wa punda, nacho kiwatokacho ni kama kiwatokacho farasi.
Rudia hiyo ya mwisho.
Akawapendelea wapenzi wao ambao nyama ya mwili wao ni kama nyama ya mwili wa punda, nacho kiwatokacho ni kama kiwatokacho farasi.
Amen. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa sababu ya muda huu mzuri ambao umetupatia ili tukaweze kujifundisha neno hili. Ninaomba Bwana Roho wako Mtakatifu akawe pamoja nasi mahali hapa, aingie ndani yetu na akaweze Bwana kuanza kuzishughulikia akili zetu na fahamu zetu, ili kwamba Mfalme neno hili tukapate Bwana kulielewa na likaweze Bwana kuwa la manufaa katika maisha yetu. Nakushukuru ewe Mungu kwa sababu utatupatia utulivu hadi mwisho, tukalitukuze na kuliinua jina lako. Ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba. Amen. Neno la Mungu hapo linatueleza kwamba hawa walikuwa ni wana wa Israeli, ama Biblia inaongea kuhusu wana wa Israeli walivyokuwa wameokolewa na Mungu, lakini baadaye wakawapendelea ama wakakumbuka mambo yale ya zamani. Biblia inasema kwamba akakumbuka wapenzi wake wa zamani, naye Mungu alipoona hali ile akawaachilia ama akafunua aibu yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akafunua uchi wao, akawaweka wazi. Amen.
Amen.
Kile kifungu cha mwisho inasema kwamba kama farasi ama punda, kama wanyama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambao kiwatokacho ni kama cha farasi ama cha punda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo tunaelewa nini? Kwamba hawa watu wa Mungu waliokuwa wamefundishwa maadili walikuwa wamekaa vizuri kabisa, lakini walipokosa ama walipomwacha Mungu wakarudi kule katika uzinzi wao, wakaanza kuonekana na tabia kama za farasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakaanza kuonekana na mionekano kama ya punda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So kila mahali watakaposimama kujieleza ama kuongea ama kufanya matendo yao yanaonekana kufanana na wanyama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu gani? Kwa sababu wamemwacha Mungu wao, wamerudi katika uzinzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tabia ambazo hawakuwa wamefundishwa, tabia ambazo hazimpendezi Mungu, tabia ambazo zinafanana na wanyama kule. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mtu anaweza kutafsiria mzinzi? Msomaji. Unauliza.
Si useme tu, unaelewaje? Yaani toka tulipozaliwa miaka 1 mpaka sasa hivi tuko na miaka 40 kuzidi mzinzi. Biblia inataja kuhusu mama, Biblia yako inasemaje hapo mstari wa mwisho uliosoma?
Mstari wa 20 unasema, akawapendelea wapenzi wao ambao nyama ya mwili wao ni kama nyama ya mwili wa punda.
Na ule wa 19 mwanzo.
Lakini aliongeza uzinzi wake akikumbuka siku za ujana wake.
Aliongeza uzinzi wake akikumbuka siku za ujana wake. Nieleze Ben, inaeleza nini ama inamaanisha nini?
Uzinzi ni kulala na mwanamke yoyote ama tabia yoyote ya uasherati ambao ni kando na mke wake.
Amen. Pigieni makofi. So alipokumbuka siku za ujana wake, kabla hajapata mke, kabla hajapata mume, akawa yuko free. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwamba anaweza lala popote, anaweza enda na yoyote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipokumbuka siku hizo, akaanza kuzifurahia tena, akafungua uzinzi wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa lugha ya leo tungesema ukahaba, umalaya. Amen.
Amen.
Mtu anayechanganya hatulii mahali pamoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wanyama si wako namna hiyo? Tena kuna wanyama wengine wako heri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mtu anapoingiliwa na hiyo roho ya mnyama, huwa baadaye ikianza kutenda kazi, kuna matokeo kama hayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaanza kujiona kwamba hawezi kutulia, hata kama ameoa ama ameolewa, hawezi kutulia na mume wake, mke wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anatamani tu kuenda kwingine. Amen.
Amen.
Sasa inabadilisha mtu, anakuwa namna hii. Tunaweza tukamlaumu mtu kama huyu, tunamwangalia mbona huyu, kumbe ndani yake ni kwa sababu kuliingia roho ya mnyama ambaye ako na tabia kama hizo. Pale mwandishi akatupatia mfano wa wanyama wawili tu, punda na farasi. Kimtokacho kinafanana na. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hebu fikiria wewe umeingiliwa na hali hii. Amen.
Amen.
Watu watalia, watu watakuonya, watu watakukanya, lakini kwa sababu roho ile itendayo kazi ndani yako iko na tabia hizo za punda, iko na tabia hizo za farasi, iko na tabia hizo za mbwa, iko na tabia hizo za nguruwe, unajipata tu wewe kila mara unakaa kinguruwe nguruwe, unakaa kipundapunda, unakaa kifarasi farasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku moja nikaitwa na mtoto mdogo msichana hapa hapa Lamu, akaniambia niombee pastor, manake niko na shida moja ambayo inanisumbua. Nikikaa nyumbani natamani kazi, lakini nikiitiwa kazi tu nitaenda kwa taratibu, kwa furaha kabisa, nimepata kazi. Lakini kabla mwezi haujaisha nasikia ile kazi imenichosha, nimezidwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najiuliza sasa, hii nayo ni nini? Mwezi mmoja. Hata huko kwa serikali ukiyafanya uliofanya mwaka mzima ndio upewe leave. Mwezi mmoja umesinywa tayari. Ni nini kinafanya kazi ndani ya huyu? Amen.
Amen.
Mnamjua mnyama anaitwa kobe? Mnamjua mnyama mwingine anaitwa konokono, yule wa shell, si huyu wa kutembea peke yake. Ushawahi siku moja ukaenda kubebesha mzigo kobe, kwa sababu Ile nyumba yake ni ngumu, hata wewe unaweza ukapanda by the way. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akiwa mkubwa hata wewe unaweza ukapanda pale juu. Lakini ushawahi kuona kwa urahisi kwamba anabebeshwa mizigo? La. Maana isipokuwa wale ambao wamezoea watu kule kwenye mbuga za wanyama, kobe akiguswa ile nyumba yake tu anasikia ni hatari, anarudi ndani. Kwa hivyo hakuna kuendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Konokono naye namna hiyo, kwamba anaamini tu usalama wake pale ndani ya kile chumba chake. Kwa hivyo atakuwa anatembea kwa utaratibu, lakini hata usimkanyage, gusa tu ile nyumba yake, anarudi ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atakubebea mzigo akupelekee mahali. Lakini sasa punda kwa mizigo anabeba, hata akiwa kadogo bado nakaona kanabeba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kanafurahia hiyo kazi. Amen.
Amen.
Farasi vile vile. Amen.
Amen.
Kwa hiyo kila mnyama ana tabia zake. Unaweza kuingiliwa na mnyama na akaanza roho hiyo ya mnyama na ikaanza kuportray tabia fulani. Amen.
Amen.
Na pasipo kutambua hiyo, tutaanza kuhangaika, kumbe kuna kitu kina operate ndani ya Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Itatugharimu tu tutambue kwamba hapa kuna roho fulani ina operate. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukawapatia mfano. Naomba Mungu huyo mtu aje hapa siku moja, lakini sitakuja kushuhudia akiwa. Alikuwa mtoto wangu wa Sunday school. Na yuko huku Lamu. Haendi kanisa, lakini naamini kwamba siku moja atakuja kanisani. Amen.
Amen.
Akiwa darasa la 7 akakataa kusoma, kisa na maana anataka kuolewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaangalia huyu amepima maji na unga kama tunavyosema. Walioolewa wanatamani wangerudi vijana wakaanza kuishi mwanzo, wajipange. Huyu hajafikisha miaka 18 anakataa kwenda shule, kisa na maana ni mwanaume. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na walizozana na babake mpaka wakafika kwa Ministry of Education. Na mtoto wa kike anaenda kuambia babake kwamba hii pesa ya school fees kama huna mtu wa kumpatia, enda ukatafute yatima umpatie ajisaidie, mimi siendi shule. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka kuolewa. Likashangaza watu. Baba anatoa machozi analia. Lakini laiti tungefunguliwa macho ya kiroho tukaangalia, kuna kitu inatenda kazi ndani yake ambayo si ya kibinadamu, manake mwanadamu wa kawaida hangefikiria jinsi anavyofikiria yeye. Amen.
Amen.
Roho ya mnyama ikiingia ndani yako inakubadilisha tabia, inabadilisha na mienendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo ndipo utaanza kuona mtu alikuwa ni mtu mzuri kabisa, anajiheshimu, lakini anaanza kuvaa uchi uchi, si anaigana na wanyama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo mtandaoni, si tuko sote tunaingia huko mtandaoni, unaona kitu mpaka unasema jamani, angekuwa maskini tungemnunulia nguo. Lakini sasa utajiri na pesa zake na utajiri zimemwelekeza kwenda kununua nguo ambayo inamuonyesha bado yuko uchi. Ni kitu gani? Tena imenunuliwa gani hiyo nguo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hana haya wala haogopi kutembea mbele ya watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kutoka lini wanyama si hawavai nguo wanaona haya? Hata hapa kanisani unaona mwingine anaingia cha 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 nusu uchi. Nyinyi ndio mko na wasiwasi, mko na maswali, lakini yeye yuko sawa. Amen.
Amen.
Maana kile kilicho ndani yake ni kitu kingine, si binadamu kama wewe unayefikiria kwamba ninapaswa kujistiri mwili wangu. Yeye amekuwa mnyama, kwa hivyo anaona yuko sawa. Tabia zimebadilika.
Amen.
Unapata tabia kama hiyo ama roho kama hiyo inapoingia, ndio bado unakuja kusikia visanga, mtu ameenda kulala na mama yake na mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najiuliza, alifundishwa maadili haya na nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kinachofanya kazi ndani yake si yule roho wa mwanadamu tena, ni roho wa mnyama ambaye aliingia, na akianza kutenda kazi, tabia pia zinabadilika, zinakaa za kinyamanyama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nafikiri ukianza kufungua macho utaanza kuangalia watu, unamwangalia alafu unasema kwamba si yeye anataka kuwa hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutaacha kulaumu watu, tuone kile kinachofanya kazi ndani yake. Si neno la Mungu nimetangulia kusema, si kusoma, lakini nimetangulia kusema. Paulo anasema kimjazacho mtu ndicho kinachomtoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo akijazwa na huyo roho mchafu wa wanyama, naye anatokwa na hali hizo za kinyama. Kwa hivyo hataogopa kutembea uchi, hataogopa kuenda kulala na yule na yule na yule, hataogopa kuenda kulala na mzazi wake, haogopi. Bwana Yesu asifiwe. Roho hizi zinatenda kazi kwa wingi siku hizi. Bwana Yesu asifiwe. Zamani za hawa wamama ambao wamezeeka, wamekuwa watu wazima, ilikuwa ni nadra sana kusikia eti mtoto wa miaka 20 ameenda ama amekutwa na baba wa miaka 60, not unless kwa njia ya kuozeshwa kwa lazima. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku hizi kuna jina inaitwaje? Wanahitaji siku hizi ili kuihalalisha iwe nzuri, mapenzi ya hebu anzeni kusoma, anzeni, msijifanye mmeokoka mpaka utumbo. Bwana Yesu asifiwe. Siku hizi ili ionekane kwamba iko sawa, wanaita mapenzi ya mbaba. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta mbaba ameritaya na mtoto wa miaka 20. Niko na mbaba, mapenzi ya mbaba. Bwana Yesu asifiwe. Hajaolewa. Huku kuna anasubiria siku moja atalipiwa mahari na kijana, lakini saa hii bado nishikilie na huyu mbaba atanitengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Wamama nao wanajiita mishangazi ili kupata watoto wadogo wa fulani. Bwana Yesu asifiwe. Mambo haya hayakuwa. Amen. Lakini kwa sababu hii roho imeanza kutenda kazi ndani ya watu, inabadilisha hali zetu, inatufanya tunakaa kama wanyama. Bwana Yesu asifiwe. Na hatuogopi tena mambo yale kwamba ilikuwa ni aibu, kwamba ilikuwa ni mwiko. Hatuogopi. Amen. Tujichunge, maana hizo roho zikiingia ndani yetu tutajipata katika hali zisizokuwa za kibinadamu kamili. Amen.
Amen.
Roho hizi husababisha pia magonjwa katika maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii hata kisayansia bado inatambulika kwamba ni hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama hujaangalia sana, hujakuwa mtafiti sana, angalia tu kisa kilichotokea juzi juzi hivi, ilikuwa ni 2000, mwaka wa 2000, ambapo kutokea hili gonjwa lililosumbua nchini dunia nzima, corona. Ilipokuja walikuwa wanasema imetokana na nini? Walianza kusema sijui ilitokana na panya na monkey na popo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwamba kila ugonjwa unapoinuka mpya, wanasayansi wanakimbilia kwa wanyama wakatafiti, na wanapata kwamba ni ukweli, kuna vitu vilivyotoka huko kwa wanyama Aidha kwa njia ya kuliwa hao wanyama, vikaingia vikaleta magonjwa kwa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So roho hizi zinapoingilia watu pia husababisha magonjwa, na zinaingilia, tulijifundisha jinsi zinavyoingia ndani ya maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini leo nataka nikwambie kwamba zinapoingia zitasababisha magonjwa, na magonjwa haya yanaweza kuja kwa njia hizo ambazo tuliziongea. Mara nyingine yanakuja tu direct kwa njia ya roho, maanake kuna njia moja hatukuitaja pale, njia ya ndoto, ambapo roho hizo za wanyama mara nyingine zinaingia tu kupitia kwa ndoto zetu tunazoota. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaota umeumwa na nyoka, alafu unaishi ukitembelewa, ukisikia nyoka anatembea kwa mwili wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia katika kitabu cha Ufunuo inasema kwamba na huyo mnyama atakapodhihirishwa atakuja kuweka alama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wazungu wanasema mark, aidha kwa mkono ama kwa kipaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kila wakati tunapoona wanyama wanaogwara ama wanaouma huacha hizo. Amen.
Amen.
Alafu sasa unaanza kupatana na matatizo. Nikawasimulia kisanga kimoja hapa ambacho nilikuwa bado na kitafiti, lengo la yule pepo ilikuwa ni nini. Mtu anakula, alafu nikaona tu kwamba mwiko inakaribia imeingia kwa ile sahani, na yeye anayekula haioni hiyo komba mwiko. Nilipomwambia kuna komba mwiko, mambo yakabadilika pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nikajua kwamba kumbe alikuwa si komba mwiko huyu wa kawaida, alikuwa ni komba mwiko pepo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine wamekula hivyo vitu wakaanza kuugua magonjwa katika mili yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine wamepokea hizo roho kupitia kwa ndoto na bado wakaanza kuugua. Amen.
Amen.
Kulala na wanyama tulitumia kama njia moja ya kuingiza roho ndani ya mtu, na nataka kutumia hiyo bado kuuliza swali hili. Wamama wajawazito mara nyingi wanakuwa na matatizo ya kizazi. Shida, fuatilia huyo mtu, atakwambia ni mwingi sana wa kuota hizo ndoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aidha anaumwa na wanyama ama hata anaweza kuwa analala na wanyama ndotoni, si katika hiari yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ghafla mtaanza kumsikia kwamba ana shida ya kizazi, akienda kupimwa, mara nyingine utasikia kwamba shida hazionekani, mara nyingine unasikia oh, sijui kuna fibroids, mara nyingine unasikia oh, sijui kuna kansa ya kizazi, vitu kama vile. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwa waliomwamini Mungu, wanapozama katika maombi, shida kama hizo mara nyingine zinapata suluhisho, kudhihirisha kwamba haikuwa ile ambayo imepatikana kule kwa daktari. Amen.
Amen.
Ninachokiamini kama ni malaria ya kuletwa na umbu wa kawaida, ni ngumu sana tukiomba, unahitaji kwenda hospitali. Amen.
Amen.
Kama ilikuwa jicho liko na shida lifanyiwe operation, enda hospitali ukafanyiwe operation. Inakuwaje sasa ukienda hospitali hawaoni oni vizuri, yani hawajui wataanzia wapi, alafu ukiomba shida hiyo iondoke? Haikuwa ile ya kawaida. Amen.
Amen.
Kwa hivyo roho hizi za wanyama zinapotuingilia huwa pia zinaleta magonjwa. Amen.
Amen.
Zaburi 140 mstari wa 3. Zaburi 140 mstari wa 3.
Wameona ndimi zao kama nyoka sumu.
Wamenoa.
Tarudia. Wamenoa ndimi zao kama nyoka, Sumu ya fira ichini ya midomo yao.
Ndio. Wamenoa ndimi zao kama nyoka, sumu ya fira ichini ya Midomo yao.
midomo yao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sumu inakaa kwa hao wanyama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hebu fikiria, akuume, atakuachia hiyo sumu ama hatakuachia? Amekuuma katika ndoto, anakuachia na unaendelea kuugua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ameingia mtu mwingine, hili pia nikawapatia mfano wake ili mjue kwamba yanatendeka mambo kama hayo. Mlisikia mtu ameamka juu ya mbuyu? Eh? Visanga vya Mombasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwa amepelekwa na nani hapo kwa mbuyu? Mwingine akaamka pale bridge ya Mombasa kwa pila hapo chini, amekaa hapo. Alipohojiwa akasema, mimi jana usiku nakumbuka tu nilitoka kazini na nikawa navuka hii bridge, nikakutana na msichana hapa Pakistan. Huyo msichana akawa na gari nzuri, akaniambia basi alipatie lift, maanake nakaa Kisaumu. Nikapanda, akaniambia basi tuende mpaka kwa nyumba yangu mwanzo, alafu nitakupeleka kwako. Kufika kwa nyumba sijui kuliendaje endaje, ndio hivi niko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo aliingizwa kwa nyumba nzuri, gari nzuri, lakini asubuhi anajikuta kumbe nyumba nzuri ile ni pale chini ya bridge. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yamkini huenda ikawa aliona ghorofa yeye, huenda akawa aliona masofa pale ndani. Amen.
Amen.
Lakini cha kushangaza, aliporudi katika hali halisia, kumbe si ghorofa, ni bridge. Ndio hapo chini anaona carpet, kumbe ni maji. Sakafu ni ya floor ni ya glass, kumbe ni maji ya bahari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unakutana na msichana mrembo amepaka nini? Mpaka midomo inadondoka basi. Imekuwa bibi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe ni sumu. Huyu ni sumu huyu mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ametumiwa na pepo kuja kukulaghai, kukuingiza katika mitego ya shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mambo haya yanatendeka. Niliwaambia kwamba nilikutana nayo, si yale magumu sana, yangu yalikuwa rahisi kidogo, manake Mungu alinitetea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naombea mtu ambaye amejazwa na mapepo ya Illuminati, nisijue mapepo yakageuka yakaanza kunitafuta mimi, na nakuja kupata ufunuo baadaye kwamba njia ile waliokuwa wananitafuta nayo ni kwamba walituma wasichana wangu, wasichana waliokuja live. Niliuliza, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema ulitumaniwa wasichana watatu. Mwenye alikuwa ananiambia ni huyo ambaye alikuwa amejazwa na mapepo. Sasa ulitumaniwa wasichana watatu, wakaja wakashindwa, na mimi nikawa wanne nije, lakini nikaogopa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikajiuliza, sasa huyu msichana mzuri namna hii angekuja si mimi? Bwana Yesu asifiwe. Ila sikuelewa. Amen. Zare likaniponyoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninasema nini? Biblia inasema kwamba wamenoa ndimi zao na midomo yao iko na sumu ya fira. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Once tu wanakuuma, once tu unakaribiana nao, wamefanya madhara kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So unaenda kukutana na huyo msichana mrembo, wewe unaona kwamba kumbe ni nyoka fira. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaenda naye anakuachia shida, unakuja kuwa sasa kama kuwa kitu kingine ambacho hakieleweki eleweki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaanza kuugua magonjwa ambayo haeleweki eleweki. Amen.
Amen.
Hiyo ndiyo athari ya roho za wanyama kuingia wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zinasababisha pia ujinga. Hizi roho za wanyama zinapomwingia mtu, anaweza kuwa alizaliwa mwerevu, anaweza kuwa alizaliwa mtu timamu kabisa, lakini akaanza kuwa kama zezeta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua zezeta? Kule kwa Wataita wanasema mkelo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waswahili wa kizazi chetu kile kilichopita tulikuwa tunaita kifyetu. Bwana Yesu asifiwe. Fyetu, akili inakaa kama ambaye haipo. Amen.
Amen.
Na ulizaliwa tu vizuri, lakini kwa sababu hizi roho za wanyama ziliingia ndani yako zikaanza kukubadilisha. Tuangalie, tuulizane maswali kidogo. Tumeishi maeneo ya wafuga majini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizi roho zinaweka ujinga. Nikawa nitafakari hapa, sikufanya huu mpango, lakini nikajua kwamba sasa hata ukienda kule kwa waganga anakwambia kwamba oh, unataka awe mjinga. Kule shuleni tulikuwa tunasikia, oh, sijui alienda kwa mganga ili kwa sababu anapitwa na mwenzake asipitwe tena. Bwana Yesu asifiwe. Na anaenda kule anaambiwa kwamba enda ukanitafutie mkia wa nani? Wa fisi. Kwa hivyo wewe umefanywa kama fisi, jambo la kwanza, alafu umefanywa kwa huko nyuma. Amen.
Amen.
Anatengenezewa dawa na inaongeleleshwa maneno ya yule fisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ikija ikikunasa ile dawa unakuwa kifisifisi, kijinga kijinga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unakuwa kikukukuku. Yaani umefukuzwa hapa tayari, hata umesahau dakika hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uerevuki kwamba hapa kuna nyoka amenifukuza. Eh? Yule ambaye mulikosana mpaka sasa haieleweki, mwisho wake itakuwa nini? Kesho huyo ndio sasa, njoo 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 nisaidie mtoto wangu kwa nataka kujifungua. Mama, si mnazijua zile hatari ziko katika harakati za kuzaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza weka mtu ambaye humwamini pale, afikiria tayari huyu mwanzo akija anaweza kuiba hicho kitovu akaenda nacho. Amen.
Amen.
Sasa kwa sababu ulirogwa ama uliwekewa hiyo roho ya kuku, alikuponda akakuonyesha madhara yote, akakuonyesha mabaya yote na hayajaisha bado. Leo umepatwa na shida hapa, unahitaji msaada, unamkimbilia yeye, njoo aje aongeze. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zinafanya watu wanakuwa wajinga. Amen.
Amen.
Yaani zinaondoa werevu hizo roho za wanyama zikiingia kwa wanadamu. Amen.
Amen.
Mithali 26:11. Usitamani hii roho ikaanza kufanya kazi ndani yako, maana athari zake ni kubwa mno. Kama umepata somo
Mithali 26 mstari wa
11.
Nasema, kama vile mbwa arudivyo matapiko yake, Kadhalika mpumbavu afanye upumbavu tena. Narudia.
Kama vile mbwa arudiavyo matapishi yake, kadhalika mpumbavu anafanya upumbavu tena.
Kadhalika mpumbavu afanye upumbavu tena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Umeambiwa huu ni upumbavu uliofanya, badala ya kubadilisha unarudia huo upumbavu huo tena. Kumbuka kule shule peleka vitabu na makiwa cha cha cha, alafu kwa sababu umewekewa visamaki vingi unaambiwa do correction hapo chini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu mjinga anaenda kopi tena vile ameandika, unamrudishia huyo mwalimu, utasemaje? Ningekuwa mimi na kirarua hicho kitabu nikupige nacho. Amen.
Amen.
Mbwa hurudia matapishi yake, lakini mpumbavu naye anarudia. Yaani hivi vitu viwili vinafanana. Sasa kama wewe ni uko na hali hiyo, haujatofautiana na yule mbwa ambaye anarudia matapishi yake. Akili yako iko wapi? Hata kama ni njaa, eh? Ule ushibe, lisali moja baadaye ushikwe na kichefuchefu, wow! Kipande cha samaki na kadhalika na kadhalika. Usije mkatapika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu sasa kwa sababu unasema hii pizza nimeinunua ghali, acha nirudie. Amen.
Amen.
Eh? Ni akili. Uko sawa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho ya wanyama inapoingia mtu inamfanya mjinga jinsi hiyo. Atashauriwa hapa, anarudia lile lile, anaonywa, anarudia hilo hilo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani mtu huyu harekebishiki. Amen.
Amen.
Leo amelisikia neno la Mungu hapa, anaambiwa kwamba wewe una dhambi na mwenye dhambi hata urithi uzima wa milele. Anatubu tayari. Akitoka pale amerudi hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muulize jirani, uko hivyo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunakumbuka tulipokuwa vijana. Unaenda basi kwa sababu ni Jumapili, unajitakasa kabisa yote Jumamosi. Mlikuja jana mkajitakasa? Yes. Mpaka saa hii mmevaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajitakasa vizuri, lakini hapo hapo ibada imefika saa 7 majira ambayo tunajua kwamba ibada nyingi huwa zimemalizika. Kumbe mnenaji ndio amekoleza sasa, anahubiri, anahubiri. Wewe sasa ule yule sasa vipi? Umetoka tayari? Amen.
Amen.
Unaharakisha, unavumilia, unatubu dhambi zako, lakini ukitoka kuna appointment ya kurudi wapi?
Ule.
Eh? Ni binadamu. Ni wewe mtu ambaye tunakuhubiria hapa, ama ni mdudu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si anatendeka? Eh? Sana. Niliishi na vijana mimi kule Mombasa. Wa huku ni wazuri. Wa kule Mombasa ndio walipasua kichwa. Vijana kanisa kubwa, vijana karibu 40. Lakini sema kwamba baada ya ibada tukutane, wewe utakutana na chairman wa vijana. Alafu sasa kwa sababu hamkuweza kufanya mkutano, sema basi tuende. Ukitoka wa kwanza na mwenzake kijiweni, ukipiga kona hii mwingine kijiweni. Sasa haraka mliokuwa nayo ilikuwa ya nini? Amen.
Amen.
Si roho za kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mara nyingi watu kama hawa hawaoperate na roho Za Mungu ama za kibinadamu, ni roho za mnyama zinafanya kazi ndani yake na zilitumwa kwa makusudi. Amen.
Amen.
Anajulikana kabisa akibaki hapo ataokoka. Amen.
Amen.
Lakini asipobaki hapo, fungu la yule mwovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zaburi 49:20.
Kitabu cha Zaburi mlango wa 49 mstari wa 20. Mwanadamu mwenye heshima iwapo hana akili amefanana na mnyama wapoteao.
Mwanadamu mwenye heshima iwapo hana akili amefanana na mnyama tena apoteaye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Natamani ungekuwa kuna mtu anaweza kumtafsiria hiyo. Una heshima lakini akili hauna. Mama habari, nisaidie. Yaani mtu ana heshima. Ni heshima ama ni heshima? Alafu akili hauna. Ni kiumbe cha namna gani?
Kama zezeta.
Eh? Mtu ambaye anaweza kunisaidia. Yaani mwanadamu awe ana heshima lakini hana akili. Hakuna. Ni huyu basi. Hebu jiangalie vizuri. Naweza kuwa kila umri una heshima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wingi wa miaka, Biblia inasema huongeza nini? Hekima na heshima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa umri wako umekufikisha mahali kwa kuwa wewe ni mtu wa kuheshimika, lakini hapa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo yale uyatendayo na umri wako havifanani. Amen.
Amen.
Acha niangalie watu wazima. Tumfuate mzee Gaspar. Mama Clinton amekosana na bwanake. Mzee Gaspar, haya, pambana na hii kesi. Gaspar anaangalia, asikiza kesi. Oh. Kwani hujui wanaume wa siku hizi? Wewe hutakosa mama, angalia vile ulivyo, haukosi mume mwingine. Amemshauri vizuri.
Unabomoa sasa.
Eh? Eh? Anamwambia, haja gani upate shida kubembeleza bembeleza nini? Umri huu ulio mama, huwezi kosa. Wewe jitoe taratibu, Mungu atakusaidia ujimudu, alafu utapata mwingine. Umri ama heshima anaonekana nayo kwa muonekano, lakini zimepungua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hajaenda mbali kweli na zezeta. Manake zezeta hata akiwa na miaka 20 bado hajui choo iko wapi. Atajisaidia pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hii pia ndio akili ya wanyama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnyama akakuwa akafika umri gani, hajui kwamba huyu ni mama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimesema ukienda katika utafiti wa wanasayansi kuna wanyama wachache ambao kidogo akili hiyo wako nayo kwamba yani hawezi lala na mamake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanyama hao. Lakini generally wanyama akikomaa tu hajui mama ni yupi, baba ni yupi.
Wote wamekuwa wake, wamekuwa mabwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini si amekuwa mkubwa kuwa pengine angekuwa na reason, lakini hakuna. Amen.
Amen.
Sasa mwanadamu naye ameingiliwa na roho hiyo, inafanya kazi ndani yake, unatarajiaje? Eh? Juzi tunaona picha kwa mtandao, mama amepiga picha tena anatuma kwa mtandao na mtoto wake ameshikwa hali tabani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu anajivunia mtoto wangu, my handsome boy. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakauliza ni handsome boy ama ni Ben 10? Bwana Yesu asifiwe. Maana heshima haiko, na kama yeye mama anaonekana ajiheshimu, akili hakutumia. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni Wagiriama sana, wazungu wanahusu hiyo. Mama na mtoto wake wanaweza wakapigana pambaje, yani wakahagi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata hao wazungu wana heshima zao. Kuna haki ya kumpatia mtoto wako na ya kumpatia mume wako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu mama alipiga hiyo picha, mikono imeteremka huko. Amen.
Amen.
Watu wakashangaa sana, akasema huyu mama jamani, amekusudia kutuharibia watoto ama ni vipi? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yu chochote kinachoenda pale kitafundisha mtu, kitaonya mtu na kita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akili ya wanyama inaleta ujinga, hali ya kutojifahamu. Unakaa tu kama mnyama, hujielewi, huwezi fikiria. Tusome kitabu cha Ufunuo 11:7. Hii inasema kwamba akili za wanyama zinapokuingilia zinaanza kushindana na Injili ama ushuhuda ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soma.
Hata watakapoumaliza ushuhuda wao, yule mnyama atokaye katika kuzimu atafanya vita nao.
Hata watakapoumaliza ushuhuda wao, yule mnyama atokaye kuzimu atafanyaje?
Atafanya vita nao, naye atawashinda na kuwaua.
Atafanya vita nao, naye atawashinda na kuwaua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwamba wakati hii roho ya mnyama inakuja ifanye kazi, inafanya mtu kwamba anashindana na Injili. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mnaenda mahali kwa utaratibu, hamjaenda na vita, mnasema kwamba sisi tumekuja na habari njema, lakini kunainuka mtu kama ambaye amechokozwa, ameibiwa, amepigwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anainuka kinyume chenu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu naye akaangalia akaona hawa wamemaliza kuhubiri Injili, wamemaliza kunena maneno matendo makuu ya Mungu, wamezitangaza fadhili za Mungu, akawainukia, akaanza kupiga vita na Bwana Yesu asifiwe. Roho hizi hizi zinatenda kazi mpaka ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niulize swali, hujaona mtu, watu wanaimba, ghafla akakunja sura na akatoka nje? Bwana Yesu asifiwe. Hujaona mtu neno limefika linahubiriwa, ghafla akainuka akatoka nje? Bwana Yesu asifiwe. Mwache. Is a pet. Mnaona sasa? So Bwana Yesu asifiwe. Akili zetu huku mbele, akili zetu huku mbele.
So hii roho ya mnyama inakuja kufanya vita na watu wanaohubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe. Na mpaka leo hii hii roho hutumwa katika ibada. Bwana Yesu asifiwe. Mnaona mtu amekuja, mnadhania kwamba amekuja kwa ibada, kumbe amekuja kwa misheni zake tofauti. Amen.
Amen.
Nasikia huko unganishaji vyombo wanang'ang'ana huku na huku, mara unasikia spika imekataa. Baada ya ibada ukijaribu spika inafanya kazi. Amen.
Amen.
Roho hizo zinaingia ndani ya watu, alafu zinatenda kazi zikiwa mle mle ndani ya mtu. Amen.
Amen.
Yohana katika ufunuo wake akaona yule mnyama amekuja akiteta na watu ambao walikuwa wamemaliza tu kutoa ushuhuda wao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata leo hii tunayaona, hubiri Injili, wanakuja kugeuka hapa hapa kanisani, washindwa. Ah, huyu mmoja ambaye alikuwa amesikia neno limemchoma, alafu alipokuja hapa kanisani, kinachomtoa ni nini? Ni hiyo roho ya mnyama imekuja kupigana vita. Maana hawa, Biblia inasema kwamba, inamaliza pale, inasema kwamba wakawashinda na kuwaua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si mara zote wanawashinda na kuwaua, lakini wanapoona kwamba wameshindwa na yule ambaye ni wa kutoa ushuhuda, wanageukia mwenye kushuhudiwa, wanamshawishi kumtoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo roho ya wanyama ni roho ya pepo. Amen.
Amen.
Ugomvi. Wagalatia 5:15 inasababisha ugomvi.
Kitabu cha Wagalatia 5 mstari ni ule wa 15. Lakini mkiumana na kulana, tarudia. Lakini mkiumana na kulana, angalieni msije mkaangamizana.
Lakini mkifanyaje? Chorus.
Mkiumana na kulana.
Mkiumana na kukulana. Ni wakina nani wanaumana na kulana? Tunakulana sisi. Tunaumana sisi. Lakini wanyama hufanya hivyo. Amen. Sasa Paulo akaangalia vile hali zinavyoendelea, akazifananisha na unyama wa wanyama. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba watu walivyokuwa wanafanyana katika kanisa ama katika eneo lile la Galatia, walikuwa wanatafunana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema angalieni msije mkafanyaje?
Msije mkaangamizana.
Mkaangamizana. Amen.
Amen.
Hebu unafikiria kwamba ugomvi wako wewe na mtu mwingine utamweka hapa kanisani? Utaliweka kanisa salama? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Masengenyo yako yatamweka mtu salama? Sasa hiyo roho inaingia ndani yako na inaanza kukupatia hiyo nguvu ama ushawishi wa kuanza kutafuta. Mwangalie yule, yule mambo yasiyokuwa na faida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yasiyoliacha kanisa kuwa salama, hayo ndio utakuwa unashawishika uyafanye ndani yako, kwa sababu umebeba hiyo roho ya unyama. Amen.
Amen.
Kwa hivyo tukianza kuona watu wagomvi hapa, tukemee roho za wanyama. Tukianza kuona wasengenyaji, akija kwako akianza tu, ukijua hapa ni masengenyo, anza kukemea roho ya uasi. Warumi 1:20 mpaka 23.
Warumi 1 mstari wa 20. Kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu Ya, tarudia. Kwa sababu mambo yake yasionekane tangu kuumba ulimwengu yaonekana na kufahamika kwa kazi yake, yaani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru. Kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu,
Kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru,
wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao,
bali walipotea katika uzushi wao,
na mioyo yao yenye ujinga
na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza,
ikatiwa giza, Wakijinena kuwa tarudia. Wakijinena kuwa wenye hekima,
Wakijinena kuwa wenye hekima walipumbazika.
walipumbazika,
Endelea.
Wakaubadili utukufu wa Mungu
Wakaubadili utukufu wa Mungu
asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu,
asiye na uharibifu kwa mfano wa wanadamu, wa sura ya binadamu aliye na uharibifu,
wa sura ya binadamu aliye na uharibifu, na ya ndege na ya wanyama na wa vitambaavyo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii roho inasababisha uasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa ni watu ambao wamemjua Mungu, lakini baada tu ya kumjua Mungu hawakumtukuza wala kumshukuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wakaanza kukisujudia kiumbe mnyama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambaye walifanya kwa sura ya Mungu ambaye si Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni Yeshua ama ni Haruni ambaye baada ya kuwa Musa ameenda kule mlimani akashawishiwa na wana wa Israeli waliokuwa wanamjua Mungu kabisa kama wewe. Amen. Na baada ya kuwa wamemngojea Musa kwa kipindi hawakumuona, wanaambia Yoshua kwamba sasa tutengeneze sanamu tuiabudu, maanake sasa hatuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakaanza kukisujudia hicho kiumbe, alafu inaongeza pale pabaya kwamba wakabadili. Hebu nisomee kidogo 24 na mili.
Wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu, na ya ndege na ya wanyama na ya vitambaavyo.
Wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu. Endelea. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So wakaanza kuabudu vitu ambavyo si Mungu. Amen.
Amen.
Wakaanza kuabudu ndege, wakaanza kuabudu wanyama na vinyago. Juzi nikasema wakati unasimama hapa mahali useme ainuliwe Bwana, ainuliwe Bwana, mwenye uwezo, ainuliwe Bwana. Malaika wa Mungu na Mungu wanashuka hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wanasherehekea pamoja na wewe. Amen.
Amen.
Haya sasa, kama tunaabudu mnyama, si anakuja huyo mnyama? Tuanze kusema kwamba aabudiwe bundi hapa. Unaanza kusikia tu, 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 tu. Analiaje yule? Huo mlio huo akutisha mpaka kama ulikuwa umelala kitandani unatoka patoshi unaingia chini ya kitanda. Bwana Yesu asifiwe. Maana huyo ndiye uliyemwabudu, ndiye uliyemuita, anakuja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hao walikuwa wamemjua Mungu, lakini ile roho ya mnyama ilipoingia wakaanza kuona utukufu wa huyo mnyama. Amen.
Amen.
Wakaanza kuona utukufu wa yule ndege aliyekuwa amewekwa mbele yao, wakaanza kuabudu huyu. Ikawa chukizo mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hiyo ikiingia ndani ya mtu inambadili pia. Mara nyingine huwa inajaribu jaribu sana hiyo. Nikwambie inajaribuje? Umejikuta mara nyingine tu husikii kuimba, kumwabudu Mungu, husikii kumsifu, husikii kusoma neno la Mungu, kuomba pia hujisikii, ni wewe tu yule. Bwana Yesu asifiwe. Monday to Friday. Sasa unaanza kufikiria niende kanisani. By the way, nisipoenda nitaulizwa, acha niende. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jua mnyama ameanza kunyemelea na utukufu wa huyo mnyama ndio umeanza kukaa mbele yako, utukufu wa Mungu umeondoka. Amen.
Amen.
Ng'ang'ana. Nataka nimalize hili somo leo, dakika 5 zijazo nitakuwa nimemaliza. Zinapingana na utauwa ndani ya mtu. Petro wa pili 2:22.
Lakini imetukia kwao sawasawa na ile mithali ya kweli, mbwa ameyarudia matapiko yake mwenyewe.
Imetukia kama ile mithali ya kweli kwamba mbwa amerudia matapiko yake mwenyewe.
Mwenyewe.
Mtu ambaye anamjua Mungu, mtu ambaye alikuwa na hofu ya Mungu, anatoka hapo na anaanza kuwa debe tupu, anaanza kuchukia ibada, anaanza kuchukia kumsifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaanza kuchukia utakatifu. Amen.
Amen.
Dhambi kwake inakuwa kitu ya kawaida. Amen.
Amen.
Unaanza kujiuliza, ni mimi yule mlokole mmoja ambaye nilikuwa nikisikia chachala katika jina la Yesu Kristo, nikiambiwa Gladys, hebu njoo, shindwa. Kabla hajajua anaitiwa nini, shindwa pepo. Amen.
Amen.
Lakini leo hata hana haja kuitwa. Akipita akiona hajaitwa anageuka, anaangalia. Nimepita mwanaume kweli hapa, mwanamke mwenzangu. Amen.
Amen.
Inakutoa katika utauwa, unarudi katika hali ya kawaida, hali ambayo dhambi itakuwa si dhambi tena kwako. Amen.
Amen.
Tunakimbia, muda hauko upande wetu. Zinarudisha mtu nyuma kimaendeleo, imani na hata imani. Isaya 27:1.
Kitabu cha Isaya mlango wa 27 mstari wa kwanza. Katika siku hiyo ya Bwana, kwa upanga wake ulio mkali, ulio mkubwa, ulio na nguvu, utamwadhibu Lewiathani, nyoka yule mwepesi, na Lewiathani, nyoka yule mwenye kuzonga zonga,
Katika siku hiyo ya Bwana, kwa upanga wake ulio mkali, ulio mkubwa, ulio na nguvu, Lewiathani. Nyoka yule mwepesi, Nyoka yule mwenye kusonga songa,
naye atamuua yule joka aliye baharini.
naye atamuua yule joka aliye baharini. Nilikuwa natafuta hapo mahali inasema kwamba atamuua yule nyoka mwenye kuzonga zonga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hili joka linapoingia ndani ya mtu linakusanya kusanya, linamkunja kunja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Linakufanya huwezi kupiga hatua ya kusonga mbele. Watu wanajua chatu hapa. Hatua ya kwanza anauma, haumi, anafanyaje? Anakusongazonga, akushikilie. Sasa imagine umetupiwa hiyo roho ya chatu ama wanyama wa baharini, pweza. Ukienda kule baharini ukutane na pweza, kama hautamuua na amue kukuataka, haumi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anafanyaje? Anakuzongazonga, anakukunja kunja na ile mikia yake, hakikishe kwamba huwezi kuondoka, alafu mawimbi ya baharini yatakumaliza. Amen. Sasa hii roho inapoanza kufanya kazi, inapokuataka, itakuhakikishia kwamba inakuzongazonga kimaendeleo, ikuzongezonge, ikuweke mahali kwa kuwa hauwezi kusonga mbele, hauwezi kujiendeleza tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika imani inakumaliza, ikufikishe mahali hata ukisema katika jina la Yesu, unajua kabisa hii haitaenda mahali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana imekuja kwa njia ya hilo joka la kuzongazonga, na mara nyingi tumezongwa na hilo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunajaribu kujitoa tupige hatua mbele, hatuwezi, maana umeshikiliwa Umenaswa mahali. Amen.
Amen.
Ashukuriwe Mungu kwa sababu ya ahadi zake. Tusome, sorry. Tutafanyaje basi ili tukaweze kushinda kama mambo ni haya? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwamba mara nyingine kumbe tunakaa sisi si wenyewe tunafanya yale ambayo tunayafanya. Mara nyingine tumetupiwa roho za minyama ambayo haina tabia njema, minyama ambayo haina mienendo mizuri, minyama ambayo haina maendeleo. Aidha kwa njia ya kichawi tumetupiwa hizi roho, kwa njia ya majini tumetupiwa hizi maroho, kwa njia tu ya mitego mbalimbali tumetupiwa hizi maroho na zimeanza kufanya kazi maishani mwetu. Tutafanyaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hauwezi kujikomboa. Isaya anasema akakosekana mtu wa kusema akombolewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ile kitabu ambayo tumesoma, nataka msomaji airudie, ina ahadi ambayo hiyo peke yake itatusaidia. Soma tena.
Katika siku ya Bwana,
Sikiza, katika siku ya Bwana, kwa upanga wake ulio mkali, ulio mkubwa, ulio na nguvu,
kwa upanga wake ulio mkali, ulio mkubwa, ulio na nguvu, utamwadhibu Lewiathani,
utamwadhibu Lewiathani, nyoka yule mwepesi, na Lewiathani, nyoka yule mwenye kuzongazonga,
nyoka yule mwepesi, na Lewiathani, nyoka yule mwenye kuzongazonga, naye atamuua yule joka aliye baharini.
naye atamuua yule joka aliye baharini. Amen.
Amen.
Kwamba Mungu amesimama na ana upanga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tena anasema upanga mkubwa wenye makali, naye atakuja kumuua huyo nyoka mwepesi mwenye kuzongazonga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wakati unajikuta katika hali hizo, lako lililobakia ni kusimama kwamba bado kuna ukombozi katika huyu Mungu, maana ameshikilia upanga wa kumuua huyu joka ambaye amenizonga, wa kumuua huyu mnyama ambaye amenibadili tabia, na kumuua huyu mnyama ambaye amebadilisha mienendo yangu. Amen.
Amen.
Ukisimama hapo utakombolewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana Mungu anasema kwamba atamuua huyo joka wa baharini. Amen.
Amen.
Kisoma vizuri katika Ufunuo, huyo joka ndio ako na maajenti mapepo ambao wanakuja wakiataki wanadamu na kurudi kule baharini. Ndio maana mara nyingine unajipata kwamba unaota na umepelekwa huko baharini, ama unaota na vitu ambavyo havieleweki eleweki, bado ni huyo joka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho yake inatenda kazi hata sasa. Amen.
Amen.
Imetupasa Wakristo tujichunguze na tufunguliwe macho tuone ni kitu gani kina operate. Tusimame kwa miguu.